18, sasa pakiitwa Dar es Salaam, ila mwanzo hasa maeneo mengi panapoonekana ni mjini palikuwa pakiitwa Mzizima. Familia ya Tambaza asili yao ni Washomvi na ni watu wenye asili ya pwani ya Dar es Salaam, kuanzia Kimbiji, Mbwamaji, Mji Mwema, Kibada, Kigamboni, Magogoni pamoja na Upanga, Msasani, Kunduchi, Ununio, Mbweni hadi Bagamoyo. Waliokuwa wakikaa kwenye uga wote huo ndio wakiitwa Washomvi, ambao walikuja kutoka Persia, Iran, kuanzisha biashara ya chumvi. Na hivyo neno chumvi lilitokana na neno shomvi. Hawa ni tofauti na Wazaramo. Shomvula Ali Shomvula Haji ndiyo alikuwa na eneo kubwa na watoto takriban 9. Mtoto wa kwanza ambaye akiitwa Kitembe ndiyo akahamia Magogoni, ambapo ndipo palipojengwa ikulu ya Dar es Salaam. Mzee Abdallah Muhammad Tambaza ni miongoni mwa vitukuu ambao wazee wake walikuwa wakimiliki eneo kubwa la ardhi, ikiwemo pale palipojengwa ikulu.
Nyumba ilikuwa hakuna nyumba, zilikuwa nyumba za makuti za vijiji kama kawaida, vijiji kama kawaida, lakini kulikuwa na civilization. Huwezi kusema tu kijiji cha hivi, kwa sababu pale walikaa watu, kulikuwa na kuna makadhi, kuna misikiti, kuna makaburi yako pale Central Establishment pale utumishi, kuna makaburi ya asili ya watu wa pale. Hapo pale ndani ya jumba la serikali utumishi Central Establishment kuna makaburi yamejengewa hivi, kuna porcelain zile sahani nini ya kizamani yana makarne mengi nyuma. Kwa hiyo hiyo ni ushahidi tosha kwamba kulikuwa na watu wanaishi pale.
Said Majid ambaye alikuwa mtawala Zanzibar na si Tanganyika aliwasili Mzizima kwa lengo la kueneza dini ya Kiislamu. Kwa wakati huo kuliandaliwa mkutano mkubwa Istanbul, Uturuki, ulioshirikisha wanazuoni mbalimbali, huku wakikubaliana kila mmoja akajenge kituo cha kusambaza Uislamu. Ndipo Said Majid akaenda Mzizima na akakutana na familia kina Mzee Tambaza kutaka eneo la kujenga kituo hicho.
Alinunua kwa wenyeji hivi hivi tu. Sasa tutasema alinunua vipi? Mbona hakuna dokumenti yote kule Ikulu nasema nini? Hakukuwa na wizara ya ardhi wala nini, labda waliandikiana huko wala nini. Kile waliingia mikataba tu ya hivi na nini na nini, akachukua basi, nachukua tu. Basi akajenga ile, akaleta watu wengi sana, wataalamu kutoka nje ya eneo hili, kajenga watu kutoka, wametoka Uturuki, wametoka Irani, wametoka wapi. Ndo nyumba ya kwanza kubwa kujenga hapa, ikiwa ya kuna nini. Na kajenga hiyo, akajenga na Ocean Road, ulikuwa msikiti wa Jumaa mkubwa. Eneo lile tunaloliona lile pale, kipande kile tu kile cha Garden Avenue kile na nini na nini, kulikuwa na misikiti kama 40 hivi na vitu vingine. Otherwise kulikuwa na nyumba tu za makuti na udongo na nini, kama kijiji chochote unachokijua, wanakaa watu na hivi na hivi, wakiuza na kununua na kuvua na hivi na hivi na hivi. Sasa Said Majid aliponunua hiyo, ndio akaja na hilo jina lake hilo, akasema hapa ni Dar es Salaam, sehemu ya amani, eneo la amani, bandari yenye usalama. Kutoka kwenye eneo, kutoka kwenye jina lililokuwa la zamani likiitwa Mzizima. Mzizima ni mahali volatile, unaweza kusema mahali vibrant, mahali penye neno zizima, zizimi inatokana baridi, patetemeshi, pa hivi, panatisha, pana wanyama wakali, simba, chui, walikuwepo. Ni pori pori, usiona mtasema bwana kule mjini kutakuwa na simba, likaa wapi? Ndio ilikuwa hivyo, ilikuwa mji kama unaojua wewe mji wote mwingine. Kwa hiyo kulikuwa na simba na hivi mapori na wahuni pia walikuwepo, wahuni labda wakinyang'anya watu mahali hivi kuliko kabana hivi kama kawaida. Sasa hapa watu wakapaita Mzizima, huko ukaenda kuna watu wajanja wajanja, kuna zizimi, unaona bwana, au unaweza kuita maji iliyopoa. Sasa yeye akaja na jina lake hilo akaita Dar es Salaam.
Said Majid akafanikiwa kujenga kituo hicho ambacho kilitumika kutoa ilmu, huku makazi yake yakiwa lile jengo la maeneo ya Forodhani.
Eneo hilo lilipokuja kutawaliwa na Wajerumani, wakabadili matumizi ya jengo na maeneo yote yaliyozunguka pahala hapo. Hata hivyo, taswira ya nje ya Ikulu iko vile vile tangu enzi za Said Majid.
Bahati nzuri hawa wenzetu Wajerumani na Waingereza wakiheshimu sana graveyards, hawakuwa wamepreserve, hawakuwa na tabia hizi za kuchimbua chimbua makaburi, tupite barabara makaburi sijui fanye nini. Wakikuta sehemu kama hizo wana nani. Na leo ndio maana unasikia magofu ya Kilwa, magofu ya Bagamoyo, magofu ya Lindi, magofu ya wapi, Mafia, unakuta vitu kama hivyo. Hawakuwa na tabia hizo.